Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ikhtara dina al-islam fa'ala manara wastakhlasa hashimiyan lahu fa'adaa bihi al-kauna wa wada'a masara. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla hatujasema lolote, kwanza ni kumpongeza na kumshukuru mwalimu wetu na kijana wetu Ustadhi Ramadhan Ibn Ibrahim akiwa chini ya kiongozi wake na mwalimu wake na mwalimu wetu Sheikh Omar Msami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh wa wilaya, nikupongeze kwa juhudi kubwa ulizonazo hasa katika wilaya yako na kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya. Na kabla hatujasema lolote, kwanza niweze kutoa shahada hizi kwa vijana wetu, na baada ya kutoa shahada basi tuwaelekeze namna ya kuishi hawa, lakini pia tuelekezane namna ya sisi, namna ya kuwatunza hawa, kwa sababu shida itapatikana pale ambapo hawa hawatojitambua, waliyadhu billahi, na shida nyingine ni pale ambapo sisi kama watu wazima hatutowatunza hawa ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kheri. Haya ni mazao. Haya ni mazao ambayo yameshapatikana mbele yetu, na haya yaliyo mbele yetu pia ni mazao. Lakini kwa mazao haya yote yanatakikana yatunzwe, yahifadhiwe ili tunufaike nao hawa. Anayekusomesheni ni Ustadhi Ramadhani Ibn Ibrahim hafidhahullah ta'ala. Hakuna kitu ambacho zawadi kubwa alionipa yule bwana Ustadhi Ramadhani, hakuna zawadi yoyote kubwa alionipa isipokuwa zawadi alionipa yule bwana ni ya heshima na adabu tu. Hajanipa ng'ombe yule, kimuuliza atasema ni kweli. Ustadhi Ramadhani hajanipa trekta, hajanipa shamba, lakini zawadi kubwa kuliko zote alionipa ni adabu na nidhamu. Na kwa sababu hiyo ataendelea kuwa mtu mkubwa fi dunia wal akhirah. Tuseme amin. Na nyinyi mkitaka mfanikiwe, basi mpeni zawadi hiyo hiyo mwalimu yule. Mkitaka mfanikiwe. Ukitaka ufeli, mnyime hiyo zawadi. Hata kama utadhani utakuwa uko mtakuwa mkubwa, hutofanikiwa. Kwa hiyo wazee wangu, kitu kingine kilichopelekea mpaka sasa mazingira haya yakaonekana, zawadi kubwa wazee mliofanya kumpa yule bwana ni zawadi ya kumheshimu na kumhifadhi. Ni kweli si kweli? Haya majengo yamesimama haya majengo, na mpaka sasa ina inshallah hiki chuo nitatoa taarifa mwisho, kitazidi kuwa na tunapandisha ile, tutakaa nayo tunapandisha ile level. Sasa hivi sana anatoa mutawasita, ifikie atoe thanawi sasa kwa Sheikh wa wilaya inshallah, kwa baraka zako. Maana yake ni nini? Maana yake bila kumshika mkono yule kwa kumheshimu na kumhifadhi asingelifika daraja hiyo, au sivyo wazee? Ombi kwangu Naomba muendelee kumpa hiyo zawadi. Ndio ombi yangu mimi. Endeleeni kumpa zawadi hiyo Ustadhi Ramadhani. Tumeelewana wazee? La pili, zawadi ambayo mimi nampatia Ramadhani ipo. Mimi huwa natoa zawadi nampa yule, na zawadi naitoa kumpa yule ni kumwombea dua. Kwa hiyo naendelea kumwombea dua na namuomba Mwenyezi Mungu hizo dua ninazoomba ziendelee kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua haitoki kwenye ulimi, dua inatoka hapa. Dua iko wapi? Hapa. Wazee wa zamani ilikuwa kwao nahau sio sana. Ibara zao ukizisikia wakiomba dua ni ibara lau utatia irabu, irabu zao zilikuwa haiwezi kuribu, huwezi kutia irabu. Lakini dua zao zilikuwa ni makubuli za wazee, kwa sababu dua zao zilikuwa zikitoka katika nyoyo. Sisi dua zetu zatoka kwenye ulimi. Nahau ipo, sarfa ipo, mantiki ipo, balagha ipo, lakini kasoro tu iliyopatikana ni moja, ni kwamba dua yatoka wapi? Mdomoni. Wazee wa zamani walikuwa wakikaa kama mvua hainyeshi, basi wakitoka pale hawajafika nyumbani au bado wako pale, mvua inaanza kunyesha. Ni uongo wazee? Lakini sasa mnaweza mkaomba wiki, mwezi, nini, mpaka ya Mungu aje aamue tu alete. Au anaweza akaleta yenye matatizo, mabati yamezuliwa, mitaro imejaa maji, kipindupindu, Mungu aepushe mbali. Au si kweli ninavyosema? Sasa zawadi yangu mimi ninayompa yule bwana pamoja na wazee wa hapa wengine ambao wanamtunza yule bwana, mimi dua hiyo nasema yatoka moyoni na Allah ni shahidi, na inshallah Mungu aendelee kuikubali. Hata kama haina irabu, wewe ikubali inshallah hivyo hivyo Mungu ataikubali hata kama haina irabu. Haya ni jambo la kwanza. Vijana, naomba mjitambue kwa hilo. Mpeni zawadi yule. Na nyinyi vijana mlokaa kule chini, jitahidini mkalie viti kama hivyo. Nidhamu iongezeke. Wazee tuliokaa huku tuwahifadhini na kuwatunza hao watoto. Tutawatunza kwa ushauri mzuri na kuendelea kuwafahamisha kwamba nyinyi bado ni wanafunzi. Mara nyingi jamii inaharibiwa na jamii. Wako baadhi ya wazee wanawaharibu hawa wanafunzi, wanawaambia bwana wewe si umesoma, wewe unafikiria hata yule mwalimu wako anakuweza, au sio? Wako baadhi hata yule mwalimu wako hakuwezi yule. Kwani anajua hata jamu ya Sulaimani yule? Hebu enda kamuulize Sulaimani jamu yake, kwamba wamekuja kina Selemani wengi, utasemaje? Selemani yuna au ni vipi hapo? Wewe nenda. Sasa kijana akija kwa shekhe pale, kwa mwalimu, anaanza kubadilika. Akimtuma hatumiki, akifanya hivi hafanyi hivi. Yule mwalimu ana njia za kufanya, na mimi nimemwelekeza kuna njia za kufanya. Ukiona mwanafunzi ni mtukutu, usisumbuane naye, kaa kimya. Ndivyo nilivyo, au sijakuelekeza? Ukiona mwanafunzi ana tabu, usishindane naye, kaa kimya. Kikubwa muombee Mungu tu, au sivyo hivyo? Si ndivyo? Hapana kusema aende moja kwa moja kabisa, yani kama mbwa ambavyo haina nini ile, au sivyo bwana? Mwambia we mwache tu kama alivyo. Siku mbili tatu akijitambua, Mungu akimpiga kofi la kuzinduka, naweza akapigwa na Mungu kofi kule la kuzinduka, basi utamuona atakuja mbele yako mwalimu na nini, mara amekuja na sukari kilo. Tambua kofi huko ameshafanya nini huko? Mungu kampiga kofi la uzindushi. Lakini hilo naomba iwe hivi. Lingine, Yako mambo ambayo kidogo yananisumbua sana. Naombeni siku nyingine, wakati tunaingia na shekhe wa wilaya hapa, hadhara nzima mmesimama. Yaani mimi nilitamani nikae chini. Ustadh Ramadhani akanambia wewe twende tu. Yaani wazee wangu mmenizaa, mnasimama vipi bwana? Na nyie kaeni tu. Au sivyo? Na
أيام العزيز علي فرد عجبني من له واكل وفهم يرى هذا الجمال ولا.
sawa, yote iko hiyo. Sasa Sheikh wa wilaya, sasa kuna siku mimi nitawahi ili mnikute kwenye viti. Huu mpango hamna huu, au sivyo hivyo?
Watu wazipo.
Fatwa zipo sasa. Sasa ukweli yani nitamani kukaa kwa sababu tumelelewa sisi na walimu zetu na mashehe zetu, tumelelewa katika yale malezi yale huyu bwana anajua. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akupeni kheri kwa daraja kubwa, akupanulieni daraja zenu. Ustadhi, jitahidi mkani ni wahi kwenye viti ili hii habari isije ikarudia inshallah. Unaweza kuchelewa chelewa ndio kunasababisha hii habari na kuwepo. Nimesema kwamba nimekuwa nikinukuu wakati kuna semwa mada zote, na mimi najumuisha hivyo hivyo ili nimalize. Lingine, katika lugha ya Kiarabu, naomba mnielewe vizuri sana. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linagawanyika mara tatu. Hilo ndio ningependa kumalizia nalo hilo. Tuna neno linaloitwa jasad. Jasad ni kitu gani jamani? Mwili. Badani mwili. Jismu mwili. Jasadu ni mwili. Badanu ni mwili. Alafu jismu ni nini? Mwili. Jasadi ni mwili usio na roho. Sawa jamani? Mara nyingi inakuwa katika fiqhu lugha, lakini ni mwili, lakini mwili usio na roho. Hata unapoandika kitabu huwezi kusema wa ghaslul jasad, utasema wa ghaslul badan, au sio? Si ndivyo jamani? Hakuna kitabu cha fiqh kimeandika ghaslul jasad, ai, labda ikiwa inazungumzia labda marehemu, au sivyo hivyo? Kwa hiyo jasad ni mwili, lakini mwili usio na roho. Najaribu kuzungumza ili kujumuisha fikra watu wote tuwe pamoja. Badan ni mwili katika jasad, katika Qur'ani, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Iko hiyo kwamba yule Samiria alipotengeneza kile kigombe kilikuwa ni jasadan, au sivyo? Ijlan jasadan lahu khuwar. Lakini tuna badan. Badan ni mjumuiko wa mwili na roho, ndio badan. Mjumuiko wa mwili na roho. Mwili ukiwa na roho ndo tunaita badan. Hata unaposoma fiqhi utasema ghaslul badani, kwamba nauosha kuosha mwili, mwili ambao una huu mwili na una nini? Una roho. Nataka niseme nini? Mtanielewa tu. Na mwisho tuna jismu. Badan, alyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka ay. Sasa huyu jamaa kwani alikuwa yule Firauni wakati Mwenyezi Mungu anasema alyawma nunajika bibadanika, kwani pale alikuwa yule Firauni ameshakuwa yuko hai au amekufa? Maana yake ni kwamba leo tutakufisha, utakufa. Na katika kufa kwako, kabla hujafa, tunakueleza kabisa huu mwili wako ambao wewe ulikuwa unauona kama ni mwili, mambo ya balagha, huu mwili uliokuwa wewe unauona ni mwili, kwa sababu yeye alifanya kibri Firauni kwa sababu ya kuuthamini nini? Mwili wake. Leo ukimwona mtu ana kibri, anathamini mwili kuliko roho yake, ndio matatizo yanapokuja hapo. Husalimii watu, fikra zako zote ziko kwenye nini? Mwili. Lakini utajikuta unasalimia watu, unaswali, unamcha Mungu, fikira zako ni kuja kuisaidia roho yako isiende kupata nini kule? Kupata.
Shida. Sasa aya ziko kadhaa. Badan katika fiqh nadhani unaelewa. Badan ni mjumuiko wa mwili na roho. Labda itokee Mungu anazungumza kwa namna ya kuelezea mwili kama mwili katika namna ya kuheshimu mwili. Sawa jamani? Mashaka zangu tuko pamoja. Mwisho ni jism. Jismi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsam. Hapa hapa nilikuwa naandika hivi. Jismi ni kweli ni mwili ulio na roho, lakini ni muonekano wa nje ukitoa nini? Roho. Kwa hiyo wa idha ra'aitahum, wale wanafiki walikuwa ukiwaona, tuujibuka ajsamum, utaona muonekano wao wa nje utakufurahisha. Yaani ule miili yao, ile muonekano wa nje ule, sio? Au sivyo hivyo? Na Mungu sasa hapo kuna alinifurahisha hapa akaeleza kwamba Mwenyezi Mungu la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mungu la yanzuru ila suwarikum, Mungu hatizami muonekano wako wa nje. Ndo tafsiri tuliopewa na mashekhe. Mungu hatizami sura yako, kwa maana muonekano wako, mrefu, mweusi, mweupe, umevaa vizuri. Mungu haangalii hilo. Hiyo ndo inaitwa nini? Jismu. Nini nataka niseme? Soma katika suratu Tahrim, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya, au sio? Siku, kumbukeni siku ambayo Mungu hatomfedhehesha mtume. Iko siku Mungu siku ya kiyama hatomfedhehesha, lakini walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini wakafuata tabia za Mtume Muhammadi, hawa hawatofedheheka wakiwa siku hiyo pamoja na Mtume Muhammadi. Hii ni Suratu Tahrim aya ya 8. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahum nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaqulun rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sallu ala rasul. Sasa huku kote tusiende ile nuruhum yas'a baina aydihim. Huwezi kupata nuru ikatembea mbele yetu siku ya kiyama. Huwezi kupata nuru siku hiyo ikawa sisi tuko pamoja na Mtume Muhammadi. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, au sivyo? Yaquluna rabbana atimim lana nur, Mungu tutimizie nuru zetu, waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sharti uwe ni muumini. Muumini ni nani? Tunakuja katika tasawufi. Muumini ni yule ambaye aliye na sifa ya badani, sio? Muumini ni yule aliye na sifa ya nini? Badani. Tumesema ni mwili ambapo ndani yake una nini? Una roho. Huyo ndio muumini anayeshughulikia. Muumini anashughulikia nini? Mwili. Ndio maana tunatawadha, au sio? Muumini anashughulikia mwili, kwa maana ndio maana tunaoga josho, au sivyo? Sharti ujue namna ya kuoga nini? Josho. Muumini anashughulikia nini? Muumini anashughulikia roho, ndio maana tunaswali, si ndio? Muumini anashughulikia nini? Muumini anashughulikia roho, ndio maana tunafanya khuluqun hasan, na ndio maana tunatengeneza hao watoto ili wawe katika sifatul badan, waweze kutawadha. Kwani mmesahau ile kaburi aliyopita Mtume Muhammad? Alipopita pale, si alikuta makaburi watu wawili wanaadhibiwa. Lile moja aliambiwa anaadhibiwa kwa sababu mtu ana nini? Cheche za nini? Maana yake hakuushughulikia mwili wake, hakuulinda mwili wake na mambo ya najisi, sio? Si ndio? Haya, yule mwingine aliadhibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya saha bin namima. Alikuwa akienda kufitinisha watu huku na huku, maanake roho yake hakuitunza, au sivyo hivyo? Namna gani ya kuheshimu wenzake, au si ndivyo jamani? Au si ndivyo tunazungumza? Yaani kusoma ni Mungu kutoa fahamu. Inshallah Mungu atupe fahamu, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo sisi ustadhi leo, shukrani, leo tunakosea pale ambapo tunashughulikia miili, tunaacha kushughulikia nini? Roho.
Au sivyo hivyo? Ndio maana utakuta nidhamu zetu hivi sasa, aliye na ilmu na asiyekuwa na ilmu hata utofautishi, tofauti na zamani. Mtu tuna qala Allahu, au sivyo hivyo? Qala Rasulullah, mantiq nini? Na hata kwenye mantiki wanazungumzia jismu, jismu. Kwenye mantiki hatuzungumzi badani, au sivyo hivyo? Ana kila kitu anacho, ilmu anayo, kila kitu anacho nini, lakini kofia hapa, wewe una shida gani? Au hamjaona hivyo, au sivyo? Kila kitu kipo. Ukienda nyumbani sebule imejaa vitabu, au sivyo hivyo? Sebule imejaa vitabu. Ukienda pale Kiarabu ni anakwenda tu, au sivyo hivyo? Ukienda pale, lakini huyu bwana mbona jirani na jirani hakai nao vizuri, au sivyo hivyo? Anashughulikia nini? Anashughulikia nini? Jismu, ule muonekano wa nje. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, anashughulikia jismu, wala yashtaghilu birruhi, au sivyo hivyo? Hashughuliki na roho. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mwisho Ustadh Ramadhani, nikupe kazi. Hao vijana kwa mada ulizozitaja zote kama 12, ilikuwa ni kitabu tayari unaweza ukaandika. Ni kitabu unaweza ukakiandika. Hivyo andika kitabu kwa masala ya mwaka huu. Tukija mwakani kitabu hicho tutakinunua. Tukikinunua kitabu hicho itarudi kwako. Kwanza ni kumbukumbu, lakini utaingiza katika mtaala wa, badala tu kusema hivi alafu tunaondoka. Sawa? Umeshasoma na najua umeshasoma pale darasani. Kuna fani moja inaitwa kaifa tuktabu bahthan. Kuna fani hiyo kaifa tuktabu bahthan, itakufundisha kitabu uandike chenye hajmi ipi. Kwa sababu ndio maana dirdiri ya miraji ni tofauti na safina, kwa sababu mkato wake ni tofauti, au sivyo hivyo? Maana yake huwezi kuandika safina iko kama dirdiri, utachekesha, au sivyo hivyo? Au kile kitabu Al-Uqudul Jauharia cha hutuba kikafanana na Irshadul, ni tofautisha. Sasa usio ukasema mbona mahajmi, yani ile alama imetofautiana. Andika kitabu kwa hizi mada zote, alafu mada hizo utuuzie hapa vitabu hapa. Au mnasemaje wazee? Si ndivyo eh? Na ukiweza andika bilughati al-arabia wa bilughati sawahilia wa bilughati al-ingilizia zote, hata kwa Kiingereza andika. Sio ukasema mbona siwezi, mbona hizi fomu hizi nini hizi, mbona shahada zina Kiarabu, hizi shahada zina Kiingereza, kwani wewe umesoma sana Kiingereza au sivyo? Mbona umeweka hapa Kiingereza? Kwa hiyo andika Kiarabu, shirikisha wataalamu, au sivyo? Hata mimi njoo nisumbue pale pale Dodoma, nisumbue. Shirikisha, anza mukaddima, weka mukaddima, weka nini, alafu tasahisha, tapeleka ulama, tasahisha, au sivyo? Tutakugongea muhuri, alafu ukija hapa shekhe, tukiondoka hapa kama ukikosa kidogo milioni 3, milioni 4 hivi, au sivyo? Tayari itakuwa nyumbani kuko vizuri na mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Huo ni ushauri ambao ningependa kufanya nini? Kumpa. Lakini anza kutengeneza utaratibu wa mitaala, kwa maana kuboresha ile mitaala. Nadhani iko vizuri, lakini jaribu alafu kingine usijifungie. Usijifungie. Nenda tembea kwa wenzako, au sio? Si unanijua mimi nilivyo bwana? Usijifungie baba ukasema hapa kila kitu kipo hapa, au sivyo hivyo? Nenda chukua. Sijasema huna, au sivyo hivyo? Usije ukaenda kwenye kahawa ukapata kashata kule kunywa kahawa, jamaa kaambiwa hana, au sivyo hivyo? Hapana. Nilichosema ni kwamba aongeze, kwa sababu hata shamba mwaka huu umelima eka 5, mwakani unalima eka 10, au sivyo? Na yeye ni hivyo hivyo, afanye nini? Aongeze, kwa maana kwamba hivyo. Na nyinyi mpeni zawadi ile niloeleza ustadhi. Ismul kitab Ni aljismu baina aljasadi walbadani. Ismul kitab, jina la hicho kitabu itakuwa aljismu baina aljasadi walbadani. Umeelewa? Aljismu baina aljasadi walbadani, yani jismu ni kitu kilicho kati ya jasadi na badani. Alafu hapo utaweka maakhlaki sasa, tarbia. Alafu kuna mada fulani hapa imenivuta, yule mtoto sijui ningempa nini ile, nitamuombea dua tu, na wote nitawaombea inshallah. Kuna mada moja makhatirul ihmali fi tarbia, ndani alikuwa yule makhatirul ihmali fi tarbia. Wewe Haya, inshallah. Na wengine hapa mada zenu nzuri sana ambazo tumezipata, fadhlul ulama, fadhlul ilmi, zote inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khair. Wazee, unaweza ukasema hata paka saa ngapi, lakini hapa mbele tuna wakati wa nini? Wa sala. Lakini tunachojivunia ni kitu kimoja. Ustadh Ramadhani, shukrani. Ustadh, asante sana. Asante. Ustadh Ramadhani amesema hapa tutaswali adhuhuri, sio nini? Sio saa 7, kwa sababu hivi sasa jua linapanda. Sasa hivi jua liko kwenye kigongo. Kama unavyotembeaga ukifika pale unapandisha. Sasa hivi jua lipo katika mizani, katika buruji ya mizani. Wasamai dhatil buruji, tabarakalladhi ja'ala fi samai buruja. Sasa hivi jua linapanda, au sivyo hivyo? Kwa nani ngapi zile 12, au sivyo? Maili 12 kila siku jua linapanda. Kwa hiyo hivi sasa wala msio na shida, bado tupo na dhuhuri tutaipata na haina shida, na ndio maana sasa hivi adhuhuri muda umekwenda kidogo. Tofauti na tarehe 23 ya mwezi wa 9 ndipo ilipoingia jua lilipoingia katika mizani, hatul istiwai, mpaka tarehe 21 mwezi wa 3 ndio jua litakuwa limeshafanya nini. Kwa hiyo tuko vizuri, wala hakuna shida. Asije mtu akasimama akasema mnachelewesha swala. Lakini tukwambie washamsu tajiri limustaqarri la, limustaqarri bimaana ila, au sivyo? Washamsu tajiri limustaqarri la, dhalika. Mpeleka watoto shule wanasema jua liko hapo hapo, dunia ndio inazungukaga nini? Jua. Qur'ani inasema washamsu tajiri limustaqarri laha. Sasa sijui itakuwaje hapo. Kwa hiyo muda wa swala bado upo. Naombeni niishie hapa jamani kwa siku ya leo. Mniwe radhi wazee wangu, nimechelewa leo kufika kwa sababu ya dharura mbalimbali, lakini Ustadh Ramadhani pia nawe uniwe radhi kwa hilo. Inshallah hakuna neno. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, ajalie kheri wazee wangu. Sheikh wa wilaya, Mwenyezi Mungu akupe kheri. Amani tutaidumisha wala hakuna shida. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam.